BusatiLaMtoro. Maana yake sasa hata ile kusema msikiti tunaona ule ubusati busati ndio umechukua nafasi. Tunawashukuru viongozi wote, watendaji wote wa BusatiLaMtoro na wale Waislamu wote ambao wanatuzunguka na tunashirikiana nao. Lakini mambo kama haya kwa kawaida huwa hayaendi, lazima kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa mioyo ya kutoa pesa zao, muda wao, dhamira zao ili jambo liweze kwenda. Tunamwomba Mwenyezi Mungu wote hawa awalipe kila la kheri, na tunawashukuru kwa wema wao huu wanaofanya. Ndugu zangu, kuwepo kitu cha namna hii unaweza ukazoea. Unajua neema ukizoea unaona kama ni haki yako, unaona kama si kitu sana, lakini kwa sisi walinganiaji hii ni neema kubwa.
Allahu Akbar.
Mimi ningeweza kuongea na waumini hata 500 600 kwenye msikiti, wangekuwa ndio hao wanaoweza kusikia na kupokea ujumbe wangu. Lakini kupitia hili busati na vyombo vyake akina ZBC2 wema unaoendelea, ukweli ulivyo, naamini kwamba ujumbe huu utawafikia watu wengi zaidi duniani. Lakini zaidi ya hayo kwamba si kila mtu atasema, lakini yule anayewezesha mtu aseme naye mbele ya dini anaonekana kama amesema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man jahaza ghaziyan faqad ghaza, mtu anayemwandaa mpambanaji basi na yeye amepambana. Sasa sisi upambanaji wetu ni huu wa kufikisha ujumbe, haya machache ambayo Allah ametuwezesha kuyajua, lakini watu wote hao waliowezesha kwa pesa zao, kwa wakati wao, kwa rai zao, kwa dua zao, michango yao yote hii kwa kweli inatengeneza uwezeshaji. Allah na nyinyi awalipe kila la kheri. Ndugu zangu katika imani, uongozi huu wa Busati kweli umenitaka nizungumzie hija na umuhimu wake kwa Muislamu, au umuhimu wa hija katika Uislamu. Sasa wataalamu wa sheria wanasema ukitaka kukizungumzia kitu basi kwanza ukitambulishe. Wanasema wana usuli ni kwamba alhukmu ala shay'i juz'un an tasawwuri, kuweza kukihukumu kitu hiyo ni sehemu ya taswira. Huwezi kusema huu mlango wa gari, dirisha la gari, taa ya gari, ila kwanza umjulishe mtu nini gari, alafu ndio useme mlango wa gari, taa ya gari, dirisha la gari. Sasa sisi hatuwezi kusema hija ni lazima au si lazima, ila kwanza tuanze kuelekezana nini hasa maana ya neno hija. Ukiangalia walivyoliarifisha wanasheria wa Kiislamu ambao hatuna namna, wametutangulia na hatuna namna, kila tutakalolisema tunaiga kutoka kwao, bali tunaiga sehemu ndogo kutoka kwao, kwa sababu hao walikuwa na mengi, sisi hatuwezi kuyafikia. Wao wameitaja kwa ibara tofauti tofauti, lakini ibara zote hizo zinakutana kwenye dhana moja. Hija ni ibada, lakini pia hija ni matendo ya yule mfanya ibada. Yaani kwa mfano tunaposema hija tunamaanisha nini? Ni zile kukuruka kara zako wewe, za kutufu, za kwenda Safa na Marwa, au ni kitu gani? Au hija kuna kitu kiko pale mbele yetu tunaweza kukishika, kukikamata, tukasema hiki ndio hija. Wanasema hija ni jina la ibada maalum ambapo mu'min anakusudia kwenda mahala maalum ambapo ni Baitillahi al-Haram, akafanye matendo maalum, ndio hayo akina Safa na Marwa, akina Tawaf, akina wukufu bi Arafa na mengineyo, katika wakati mahususi. Ndio hiyo alhaju Ashhuru maalumat, na kwa namna mahususi na kwa mtu mahususi. Kwa hivyo mtu akikwambia naenda hija, ujue anakusudia kwenda kwenye nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, kule akafanye matendo mahususi kwa namna mahususi na kwa wakati mahususi, na huyo mtendaji pia ni mtu mahususi. Hiyo kwa kweli taarifati ziko mamia, lakini zote hizo unaweza ukafinya ukapata kitu hicho. Tunaposema hija, na ni hija au haji, yote mawili yamekuja katika Qur'ani tukufu. Pale Mungu anasema alhajju ashhurun ma'lumat, imetamkwa haji, na huku walillahi ala nasi hijju albait. Kwa hivyo inatamkwa kisawasawa haji kwa he fatha au hija kwa he kasra, na utakavyoitamka ina maana ni ibada ya matendo maalum. Sasa hii hija ndio tunaikusudia kuizungumza. Hii hija ndio tunakusudia tuitambue nafasi yake kwa Muislamu ni nini. Itoshe tu kwamba hija ni kukusudia nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyo katika mji mtukufu wa Makka. Wanasema wana tarehe, mji wa Makka ni mji wa kipekee ambapo ndiko inakonasibika hija. Wa kipekee umepata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutokana na dua ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Sisi mara nyingi tukitaka kujenga miji yetu, namuita Sheikh Abbasi, namuita Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, bwana fanzie dua hapa, nataka kuweka angalau chumba kimoja. Lakini ile haikuwa hivyo. Ni nabii wa Mwenyezi Mungu, haujawa mji kwa wahai wa Mwenyezi Mungu amemwelekeza, akenda pale akaomba, Rabbi ja'al hadha baladan amina, na kuomba e Mola wa haki, jalia mahala hapa pawe na mji wenye amani. Hii amani, umuhimu wake, uzito wake, thamani yake ni somo jingine, lakini Nabii Allah Ibrahim alitambua zamani sana. Allah anataka tukumbuke tukio hili, wa idh qala Ibrahimu, kumbuka tukio hili zito. Allah akikwambia wewe kumbuka, basi hilo jambo sio la kimchezo mchezo. Kumbuka aliposema Ibrahim alayhi salam, Rabbi ja'al hadha, e Mola wa haki mlezi, jalia mahala hapa baladan amina, mji wenye amani. Sababu unaweza ukawa mji kama hauna amani haukaliki. Ikenda hivyo Allah akaikubali dua yake, akaandaa asbabu za kuwa Makka ni mji, kama wanavyosema wa idha arada Allahu amran hayyaa asbaba, Mwenyezi Mungu akitaka jambo liwe huziandaa zile asbabu. Hatwendi kule yule mama na mwanawe walifanyaje, muda hauruhusu. Lakini ulipokuwa mji alikuja tena Ibrahim, wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha albalada amina. Sasa ushakuwa mji, jalia mji huu kuwa ni mji wenye amani. Mambo ya kuomba, epusha watoto wangu wasiabudu masanamu na kadha na kadha, hilo ni somo jingine. Kwa hivyo tutambue kwamba tunakofanya hija tunaifanya katika mji wenye sifa hizo. Umeombewa kheri kabla na ombewa kheri pia baada. Na baada ya kujengwa, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma yule yule awatangazie watu kuja hapa, waadhin fi nnasi bilhajj. Ilitosha kwa Muislamu ambaye imani yake imefikia kiwango hili agizo la Mwenyezi Mungu kumwagiza mtume wake alayhi salam atangaze. Vinavyotangazwa na alhaq ni vitu vya kweli, alimtuma atangaze.
Waadhim fi nnasi bilhaji, nenda uwatangazie watu ibada ya hija. Masala ya kuwa nitatangazaje, itafikaje, hilo somo jingine. Nachotaka ufahamu wewe ndugu yangu ulio katika busati hili ni kwamba Allah alimtuma Ibrahima alayhi salam kwa mara ya kwanza baada ya kujengwa ile nyumba na tayari ni mji, kwamba awatangazie watu kuhiji. Hakusema watangazie watu wahamie, wakae, wavute uradi, hayo yatatokea, lakini kitu cha kwanza waje kuhiji. Alijua Maka ni mbali kwa baadhi ya watu, alijua Maka ni mji wa jangwa, alijua yote hayo, lakini alimtuma Ibrahim alayhi salam akamwambia waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu ibada ya hija. Na alimwambia kabisa ukitangaza matokeo yatajitokeza. Alimwambiaje? Tangaza, ya atuka rijalan wa ala kulli dhamir. Hayo ndio matokeo ya utangazaji. Watakujia watu wakiwa katika staili mbalimbali, wakitembea kwa miguu, wakipanda wanyama, wengine wamekonda kabisa. Yatina, watakujia. Hakusema yatuka, hiyo habari yake nyingine. Yatina min kulli fajjin amiq, watakujia kutoka kila kona ya dunia. Fajjin amiq, yani maeneo mbalimbali, mashariki ya dunia, magharibi ya dunia, kaskazini, kusini, kila kona watakujia. Wanakuja hapa Makka al-Mukarrama kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu, na inatajwa kwa njia sahihi, kila anayewafikishwa kuhiji ni katika wale walioitikia wito toka siku hiyo. Tutaona baadaye kama muda utaruhusu, kama mtu si wa kuitikia hata ukimpa hataki. Tuna ushuhuda wa watu walipewa wakakataa. Sasa mimi sikusoma. Bwana, hija sio maneno ya kusoma, hija ni matendo ya kutenda. Unawasema mwakani kama itawezekana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo watakujia hapa kutoka kila kona ya dunia. Wanachofuata nini? Liyashhadu manafia lahum, ili wajeshuhudia. Lile ni jimkutano kubwa, wanakuja watu kutoka kila kona ya dunia. Allah anasema liyashhadu manafia lahum, ili waje kushuhudia, waje kuhudhuria ibada yenye manufaa makubwa kwao. Watu wanajadili manufaa gani hayo? Ni pepo. Manufaa gani hayo? Ni baraka ya maisha. Ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala anhuma, yeye ni habri al-umma, ni gwiji wa tafsiri. Yeye amesema ala, jueni, ala tanabahini, innaha manafi'u dunya wal akhirah, kwamba hija ina manufaa yote yote ya dunia na akhira. Mpaka sasa watu wameandika wengine mujalladat, mavolume, wakielezea tu yale manufaa, wameyadadavua haya na haya na haya. Si tunasema hata mtu wa kawaida akiwafikishwa kwenda atapata hayo manufaa. Labda kama tunavyosema mara zote, labda uwe wewe zimwe kisirani, huongei na watu, usemi na watu, huulizi watu, una kibri kimekushika, lakini utakavyokwenda ukiwa wewe mbiashara utawakuta wenzako, wewe ni mwanafunzi tu. Ukiwa ni mwanachuoni, kadhi, mufti, talibu ilmi, sijui nani, utakavyokuwa, zile kada utazikuta na utafaidika. Utafaidika sababu utakuta wenzako wa kila kona wa aina yako. Sasa manufaa pale ni makubwa mno kupita maelezo. Inatosha wewe umefanya utalii katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, umekwenda kujionea maeneo ambayo manabii takriban wote wameyaishi. Yaani hata kwenye historia yako unakuwa na historia ya kipekee kwa ile taufiki ya kwenda hija. Kusafiri peke yake kuna faida zake. Ndio maana Ziko aya nyingi za Qur'ani zile fasiru fil ardi. Basi haya tembea. Mtu mwingine anaweza kuwa hana adabu, mfedhuli, kwa sababu tu ya ile kuwa hakutembea kutoka sehemu moja hadi nyingine. Mpaka sasa kuna baadhi ya maeneo mtu kama unamiliki 200,000 we tajiri, kukopwa unakopwa we, wenye shida wanaelekeza kwako we. Lakini watu kama hao wakisogea mbele kidogo, akimkuta mwenye 1,000,000, ule ujeuri wa 300,000 unakuwa haupo. Hivyo hivyo unavyotembea. Imam Shafi'i rahimahullah anashajiisha watu watembee. Ana maneno yake mazuri aliyoyaweka kwenye ubeti ili yavutie, asema safir tajid iwadhan amma tufariquhu wansab fa inna ladhidha alaishi fi nasab. Safir, safiri wewe, tajid iwadhan, utakuta faida mbadala huko unakokwenda. Tajid iwadhan amman tufariquhu, utakuta badala ya ulichokiacha huku. Wansab, na kubali kupata tabu. Fa inna ladhidha alaishi fi nasab, ladha ya maisha imo katika kuchakarika, sio batala, yani mtu anakaa anaumuka kama kaimati sehemu moja. Hapana, sio kama hivyo. Sasa na hija ni moja ya kusafiri, lakini akasema Imam Shafi, inni raaitu wuqufa almai yufsiduhu, mimi nimeona tabia hii ya maji yakatuama sehemu moja yanayafanya yaharibike. Utakuta mara yameota ukijani ukijani ule wekundu wekundu, insala taba, lakini yakiamua kutiririka hata kama ni kidogo ujazo wake yanakuwa mazuri kama kioo. Wa in lam yajri lam yatib, kama hayakutiririka hayawi mazuri. Kwa hiyo wewe ukisafiri utakuwa umetiririka, ukiacha kusafiri utakuwa umetuama sehemu moja. Anamalizia kwenye eneo hili anasema wal usudu laula firaqul ghaba maftarasat, majisimba haya kama ingekaa sehemu moja tu yanaunguruma, yasingeacha msitu ule yakenda kuwindawinda, yasingepata kitu. Lakini yanafanikiwa kwa sababu yanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Washamsu, na jua hili, lau waqafat fil fulki daimatan, lau lingesimama kwenye sehemu moja toka kumekucha liko pale tu, tunafunga kuisha kushana wewe iko pale tu, lamallaha nnasu min arabin wa min ajam, watu wangechoshwa na maisha hayo. Lakini kusafiri kule hilo hilo linakuchwa, ndio watu wana move katika mambo yao. Sasa hija moja ya maana zake ni safari. Unasafiri kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, unakwenda kule kupata unayoyapata. Kwa hivyo hija kwanza itangazwe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameagiza. Ikiwa akamuagiza nabii atangaze, we kidagaa mkia ni nani? Tangaza. We tangaza. Kama una taasisi yako tangaza, una jukwaa lako tangaza, kwa sababu Allah anataka hija itangazwe. Wewe hija inatangazwa na unaona hali yenyewe ni hii, kama haitangazwi inakuwaje? Kwa hiyo alimwambia watangazie watu watakujia. Sasa kwa maana hiyo Nabii Ibrahim alitangaza, na kila nabii kwa wakati wake alitangaza, na hata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitangaza. Moja ya maneno yake aliyosema, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna Allaha kataba alaykumul hajja, hakika Allah amefaradhisha hija juu yenu, fahuju, endeni mkahiji. Ndugu yangu unaifuatilia mwana Busati, tafakari katika ibada ya hija, utalikuta neno moja tofauti na ibada nyingine, tofauti. Ibada nyingi Allah anawaita watu kwa sifa ya imani, swala, funga, kalimati tauhid, zaka na mengineyo. Mahala pekee ambapo hakutaka kuigusa imani, sio kwamba si msingi, Ni msingi, lakini kana kwamba ikiwezekana nendeni hata wote. Ndio maana utakuta ile waadhim fi nasi, utakuta neno nasi ndio linalotawala katika aya za hija takriban zote.
Mashaallah.
Waadhim fi nasi ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi walillahi 'ala an-nasi.
Mashaallah.
Hizi nasi nasi ndio zinazoshika nafasi, kana kwamba kama kikwazo ni imani, imani haiuzwi. We madamu mtu, ibada ni muhimu kwako. Kama kikwazo imani, itafute imani, tena haina gharama, hata pasipoti ina gharama. Lakini maadamu wewe ni nasi, ni katika watu, hii ni stahiki yako. Hatusemi imani na Uislamu sio sharti, lakini tunasema kana kwamba Allah hataki kuitamka hii, usije ukadhani ni kikwazo. Kana kwamba kila anayeitwa mtu anatakiwa aende. Ukishafika dirishani pa utaambia basi uamini, uwe na kitu fulani na kitu fulani. Huku sasa anakuja taja hukumu ya kifiqhi ya kisheria juu ya hija. Anasema inna awwala baitin wudhi'a linnasi, nasi ile ile tunatembea naye. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi, hakika nyumba ya kwanza kabisa, neno msamiati iliyowekwa, yani iliyojengwa, linnasi, kwa ajili ya watu kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile iliyobaka. Baka na neno Makka, hilo ndio hilo hilo waznan wa maana. Baka, Makka. Wanataja sababu tu, kwa sababu asili ya Baka ni kama vile kuchukua jiwe zito ukakiponda kitu. Sasa wanasema Makka imeitwa Baka kwa sababu liannaha tabukul jababira, inasaga saga majababira wasiokuwa na adabu, pale ndio kiboko yao. Na ndio maana lakini Baka maana yake ndio hiyo hiyo Maka.
Ala.
Lakini pia moja ya maana ya Baka ni eneo lenye mbonyeo kidogo, kama bonde bonde hivi, na mnaoenda Maka mnaona majumba kama yako juu pale, kama vile pako chini. Sasa anataja nyumba ya kwanza kabisa ambapo imejengwa kwa ajili ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalladhi bibakkata mubaraka. Sifa nyingine hiyo, sifa nyingine ya nyumba hii kwamba Allah mwenyewe ameitaja mubaraka, nyumba iliyobarikiwa. Yako wewe na yangu tunakisia tu, na ndio maana hata akija mtu tuwekee baraka zetu, basi unaomba mtu akae angalau, huna uhakika, lakini ile Allah mwenyewe anaijua hiyo baraka ni nini, amesema mubaraka, nyumba iliyobarikiwa, nyumba ambaye kiwanja kiliombewa, nyumba ambaye mji uliombewa, nyumba ambayo Allah anatoa ushuhuda kwamba imebarikiwa, lakini pia wahudan lilalamin, ni uongofu kwa walimwengu wote. Fihi, katika nyumba hiyo, ayatun bayinat, ziko ishara za wazi za kumjua Allah, ishara za wazi za ukweli wa Uislamu. Maana yake ukiwa huku nyumbani kwetu hujaenda kule, unaweza ukafikiria akakuchezea shetani ukadhania hizo rakaa zako nne za alasri kama vile umemfadhili sana Mwenyezi Mungu, yani ukaona kama umefanya kitu cha maana sana ukajivunia. Lakini ukiona umma pale kwenye Kaaba, viongozi wakuu wa nchi, maraisi, wafalme, mawaziri wao, wakuu wa majeshi, kama wanamume wamevaa shuka, hashakum, hazina chupi, kila mmoja anatadhalali kwa ajili ya Allah, utajua kweli Mwenyezi Mungu hana shida. Na hata kama akili yangu ingekuwa mbaya nikasema ana shida, basi hawa wanamtosha. Maana shetani anaweza kukuchezea saa nyingine ukawa ana shida bwana, mbona amri chungu mzima. Basi hata kama shaitani wako atakuchezea akili, Udhanie Mwenyezi Mungu anavyokuambia swali, funga, nenda hija, labda ana shida, basi utakaowaona pale itakutosha ujue hata kama angekuwa ana shida, hawa wanamtosha. Kumbe mwenye shida ni mimi. Kwa hivyo kuna ayatun bayinat, ikiwemo makamu Ibrahim, eneo ambalo Ibrahim alisimama wakati wa mchakato wa kujenga. Tunaenda mpaka tunafikia waman dakhalahu, na atakayeingia nyumba hiyo ambayo iko Makka al-Mukarrama, kana aminan, anakuwa katika amani. Usisahau mwenye mji huu aliomba amani, kiwanja na hata baada ya kuwa mji. Sasa inakumbushwa ile amani iliyotakiwa pale ipo. Waman dakhalahu kana aminan, atakayeingia anakuwa katika amani. Hapa tunapata hukumu ya hija, walillahi ala nnasi hijjul bait. Na Allah subhanahu wa ta'ala anao wajibu, ameuwajibisha kwa watu. Wajibu huo hijjul bait, ni kuhiji katika ile nyumba ya Mwenyezi Mungu, man istataa ilaihi sabila. Na hapa shekhe ndipo anapojivua watu, man istataa ilaihi sabila, atakayeweza njia, mchakato, mipango ya kumwezesha kufika kule. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio mufassir wa Qur'ani, wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukumbusho wa Qur'ani ili uwabainishie watu makusudi ya kilichoteremshwa kwao. Sasa kwenye aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alifafanua nini maana ya man istataa ilayhi sabila. Alisema ala, ehe, zindukeni mjue, innaha zadu warahila, ni kumiliki masurufu ya kawaida na kipando. Na umiliki huu sio uwe na kadi ya ndege imesajiliwa kwa jina lako. Unamiliki kulipia tiketi ya kusafirishwa. Ukimiliki hivyo, hata kama umepanga nyumba kwa mtu huna hata chumba kimoja mali yako, maadamu unamudu kupanga chumba, kulipa pango au kodi, hii ziada kama inatosha uende hija. Na mtaji wa kwanza wa haji sio pesa, ni ile dhamira yake ya kutambua kwamba hija ni wajibu juu yangu. Kama hujajua hilo, hata ukipata trilioni utakuwa na mingine ya kufanya. Kama ulikuwa unatembelea na RAV4 utatafuta Prado. Kama unaona Prado yenyewe uchwara, utafuta BMW. Ukiona zimechemka utatafuta Mercedes. Yani pesa kama wanavyosema ni mwana haramu, baba yake hajulikani, hazikosi matumizi. Wewe mwenyewe ulenge ujue kwamba hija ni wajibu wangu, hii ni kwa ajili ya chakula, hii kusomesha wanangu, hii Allah akijalia hija. Lakini kama ukiondoa katika mipango yako kuhiji, ikajengeka kwamba ni wale kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Abbasi wanaomiliki magorofa ndio wa kuhiji, hata siku moja hutakwenda hija, hutokwenda hija. Kwa hiyo istitaa ya kwanza ni wewe mwenyewe kujua kwamba hii hija ni wajibu kwako, na kwa mujibu wa aya ni wajibu. Kinachosikitisha, aya inayowajibisha hija imemalizia kwa tishio kubwa sana liulil albab. Allah amesema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Hakusema asiyoweza hiari yake, kasema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Ukafiri huu umekujaje? Iwe ni ukafiri wa aqida, uwe ni ukafiri wa neema. Jamani, tuelewe kitu kimoja. Kuna kufuru inayomtoa mtu katika Uislamu, Allah atunusuru.
Amin.
Na kuna kufuru kwamba wewe huthamini neema za Mungu. Sasa hiyo usichukulie poa. Kuwa wewe huthamini neema ya Mungu ni kisirani kikubwa sana. Kuwa sheria inakuhukumu wewe ni Muislamu bado, lakini huthamini neema za Mwenyezi Mungu, ni kasoro kubwa sana. Sasa sisi hebu tujiliwaze, tuseme bwana, ukafiri wa hapa sio ule wa kumkufuru Mungu, ukafiri wa hapa ni kukufuru neema. Sasa ndio umepata nini? Wampatani? Wampatani? Umepata nini wewe kuwa umehesabiwa kwamba unakufuru? Yaani hapa Mwenyezi Mungu anaongea lugha, astaghfirullah, kama ya mtaani vile, asiyotaka shauri yake. Waman kafara, na atakayekufuru neema hizi anazo, anafanya anayoyataka, lakini kwenye hija anajidai hawezi.
Allahu
Fa inna Allaha ghaniyun, hakika Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hana shida, hana uhitaji, sio kwako wewe tu, anil alamin, kwa walimwengu wote. Hawahitaji malaika, hawahitaji mawalii, hawahitaji manabii, yeye ghaniyun anil alamin. Na iko aya nyingine, wa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha la ghaniyun. Iko aya mfano wa hii, wa in takfuru, ikiwa mtakufuru neema, antum, nyinyi, wa man fil ardi jami'a, na wote walioko ardhini, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu huku ghaniyun, hapa la ghaniyun, kwa hakika kabisa ni mkwasi, hana shida, anil alamin, kwa walimwengu wote. Ukihiji umefanya amali njema, na kanuni inabaki pale pale, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Kwa msingi huu umma wa Kiislamu uliotakasika, uliokuwa safi enza masahaba walitangaza hija. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitangaza na kusimamia hija. Makhulafa ar-Rashidin walitangaza na kusimamia hija. Kuna maneno magumu na yanatisha. Umar, mnajua Umar ni cha ukali. Umar anasema laqad hamamtu, mimi nilifikia mahala nilikusudia, an ab'atha rijalan, nitume watu, fi hadhihi al-amsar, katika hii miji mikubwa mikubwa hii iliyo chini ya mamlaka yangu, fayandhuru, wakatazame, man kana indahu jida, mtu kama ana uwezo waje kunambia tu fulani bwana, inavyoonekana ana uwezo. Nitaraji nitume watu kama hao wakaangalie katika miji nani ana uwezo, walam yahuja, na hakuhiji, waje kunambia. Wakiniambia nitafanya nini? Fayadribu alaihimul jizya, watu hawa wawatozi kodi. Kodi katika dola ya Kiislamu wanatozwa makafiri. Na kasema kabisa ma hum bimuslimin, ma hum bimuslimin, mara mbili karudia. Waende wanambie, nimemkuta fulani uwezo anao lakini hakuhiji, fulani anao uwezo lakini hakuhiji. Watu hawa nitaambia kawatozeni kodi mara moja, hao ni makafiri wanaishi na sisi, si Waislamu wenzetu. Maneno haya utayakuta rejea pia katika vitabu vya Kishafii, nini ile wanaita Talkhisul Khabir ya Al-Hafidh Ibn Hajar.
Allahu Akbar.
Kile ni kitabu mahususi anasahihisha hadithi nje ya Bukhari na Muslim. Sasa Umar ibn Khattabi alifikia mahala alitaka afanye hivyo, atume watu katika miji, kazi yao kuangalia nani anaonekana na uwezo lakini hakuhiji. Wakimjua wamwambie bwana yule atoze kodi kama wanavyotozwa makafiri, kwa sababu makafiri hutozwa kodi wanapoishi katika dola ya Kiislamu ili kufidia huduma wanazozipata, kwa sababu dola yoyote ile ina huduma zinazogharimiwa. Sisi tuko nchini hapa tunalala usingizi, tunakoroma, tunatembea vifua mbele. Wako watu mipakani, wako watu wanafanya doria, dola inafanya kazi hivyo. Kuna usalama wa ndani wa mipakani, pesa zinatumika, silaha, mishahara, vitendea kazi. Sasa wewe unalipa kodi, ndio inafidia au inagharimia baadhi ya vitu hivi. Kama ataishi kafiri, tunaandikiana naye, lakini hatumwamini kwenda mipakani awe mmoja wa askari wetu, Wala hatumwamini awe mmoja wa wapelelezi wetu, lakini kwa kuwa sisi tunakaa naye, basi tunamtoza kodi kila mwezi au mwaka kulipia huduma ambaye wananchi wale Waislamu wanaigharimia. Sasa Umar amesema, nikiambiwa kuna watu wana uwezo na hawakwenda hija, sioni kama mna cha Uislamu, hao waingizeni katika orodha ya kulipwa ile kodi jizya wanayolipa makafiri. Ma hum bimuslimin, ma hum bimuslimin, hao si Waislamu bwana, si Waislamu. Hilo moja. Lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesema, man malaka zadan wa rahila, mtu yeyote Muislam anayemiliki masurufu haya haya ya kawaida na anamiliki kugharimia kipando, tuballighuhu ila albaiti alharami, kinachoweza kumfikisha kule nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu. Anamiliki uwezo huu, lakini hakuuelekeza. Falam yahujja, hakuhiji. Kumiliki amemiliki, lakini kaambiwa tu kule kuna viwanja vimepimwa kule, tena na miundo mbinu ishatengenezwa, ana nyumba 4 tayari, lakini katamanishwa, kaambiwa kuna viwanja kule. Nimesema mwanzo, pesa haikosi matumizi. Ni wewe kuona kwamba hii neema aliyonipa Mwenyezi Mungu niwekeze wapi. Sasa mtu amemiliki uwezo anao, angeweza kukata tiketi, lakini akaamua kufanya matumizi mengine. Na sisi ni mashahidi, wanadamu sisi, hakuna anayemjua zaidi binadamu baada ya Allah mwenyewe zaidi ya mtu mwenyewe. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira.
Basira.
Sasa ikawa anamiliki zadi na rahila, falam yahujja, akaamua kutohiji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu fala alaihi, fala alaihi, sawa sawa na kusema fahuwa mukhayyarun, ndio tafsiri yake. Fala alaihi yani fahuwa mukhayyarun an yamuta yahudiyan au nasraniya,
Allahu akbar.
afe vyovyote, hana sababu ya kunyanyapaa Uyahudi kama itikadi, hana sababu ya kunyanyapaa Unasara kama itikadi, hana cha Uislamu. Ndio maana yake. Ndugu zangu wana Busat, Sheikh Abbas, mbona nitisha kidogo?
Ata.
Tunaelewana eh? Hii inaonyesha nini? Umuhimu wa ile hija. Lakini pia neno muhimu ambalo ndio liko katika anwani niliyopewa hapa, umuhimu hija na umuhimu wake. Neno umuhimu ni msamiati kwa kweli hauna kitu maalum. Umuhimu unategemea akili ya mtu, unategemea imani ya mtu. Hivi sasa akitokea mtu anagawa pesa, kuna watu wazima pale wenye akili timamu na watoto wadogo wadogo, babu na mimi nataka Idi Mbaraka. Ukawa wewe una shilingi 100 100, una 50 50, una 200 200, una 2000 200, 10,000 10,000 nyekundu zile. Watu wazima watachukua zipi? Watachukua nyekundu. Na wale na mimi nataka Idi Mbaraka watachukua nini? Watachukua vidogo vidogo.
Naam.
Ndio muhimu kwao. Hata kidogo hawezi. Na kama utamnyang'anya ili chukua hii, atalia kutwa. Kwa nini umemnyang'anya 100 ukampa 10,000? Sasa Muislamu kitu kuwa muhimu inategemea akili zake zimefunguka kiasi gani. Wewe kaa peke yako, kama wakati mwingine Qur'an inasema innama a'idhukum biwahida. Wakati mwingine dawa inakuwa haifiki ukiambiwa mbele za watu, mtu anakuvizia peke yako. Fikiri peke yako. Allah subhanahu wa ta'ala kamtuma Ibrahim ajenge ile nyumba, bali wanasema wana tarehe kulitokea mafuriko yale ya tufan, fakana matmuran. Matmura manake nini? Imegubikwa na matope. Kwa ina maana hata zile beacon hazikuwepo. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitaka nyumba ile akamwelekeza Ibrahim, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt.
Allahu akbar.
Beacon zake ni hapo, umu. Sasa wewe kaa ufikirie nyumba hiyo kama michoro ni Allah ndio alochora.
Mkandarasi Ibrahim na mwanawe, kiwanja kimeombewa, kimezindikwa, mji wenyewe umeombewa, umezindikwa, nyumba hiyo Mungu kaithibitisha, ina baraka, ina uongofu. Sasa wewe haikuvutii kwenda, wewe sugu aina gani? Uislamu, Muislamu aina gani? Uwezo unao, lakini bado tu haja kukolea. Hiyo ni shida nyingine sasa. Wallahi hiyo ni shida nyingine. Lazima iwe tunahamasika. Acha zile thawabu. Acha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja kwamba hija ni moja katika nguzo za Uislamu.
Naam.
Bunya alislamu ala khams. Utazisoma hii, lazima ufikie mahala utaje wa haji albait.
Naam.
Sasa ni nguzo katika Uislamu wako, wewe umeikwapua hiyo nguzo, wala huna mpango wa kuirudisha hiyo nguzo. Wewe unaiona haikuhusu. Hizo baraka zotaji wewe huzifikirii. Ilibidi mtu aina wewe uchakarike, uweke malengo yako. Hatusemi ukope, unyang'anye, lakini tunaamini sisi vipato vyetu ndio hivi hivi tunavyopata, pesa tunapata sisi, ila imani zetu zimedumaa. A'adhana Allahu min dhalika.
Allah, amin.
Ushahidi upo pale uwanja wa Mheshimiwa Mkapa. Kama kuna timu za watani wa jadi pale, mpira unaanza saa ngapi kwa kawaida?
Saa 10, saa 1 siku hizi.
Saa 4. Mtu yuko juani pale, hamna dhuhuri, hamna alasri, na hela ametoa. Misikiti ya Ijumaa saa ya kwanza ngamia, ya pili ng'ombe, unakwenda mpaka unaambulia yai, bado mtu adhana ya kwanza hajenda, ya pili hajenda. Msikiti kama huu una viyoyozi na hela hutoi, unaburudika, lakini haujamvutia. Tusiongopeane bwana.
Naam.
Imamu Nawawi kuna mambo alisema, imani ya mtu hatuwezi kutali kuiona, lakini kuna baadhi ya vitendo anafanya mtu tunajua huyu dishi lake la imani limecheza, naam, limetetereka na hajapata fundi wa kulifanyia setting ya kutosha.
Dishi.
Kwa hiyo ndugu zangu, tusijitie katika majaribu. Wale ambao tuna uwezo, Allah anajua tuna uwezo, na uwezo sio maana yake asiyokuwa na matumizi ya pesa. Una kibanda chako kimoja au huna kabisa, lakini una vyumba unavyoishi wewe na familia yako, unamudu kuvilipia pango bila kutetereka, unaweza kuwa na ziada inayotosha wewe, tayari hija kwako ni lazima.
Allahu akbar.
Usipokwenda, angekuwepo Umar ingekutoza kodi, na kwa kuwa hayupo Umar, Allah anakuambia yeye hana shida na wewe, tutakutana huko huko msafarini. Na hiyo ndio raha yake. Kwa maana hiyo ndugu zangu, hizi zote wanasema ni tahdidat, vishindo, vitisho, lakini kuna vivutio vingi ametaja ndani yake. Mle mna baraka kubwa. Baraka iliyoje! Sisi tumesali katika msikiti huu wa BusatiLaMtoro, jisikiti zuri lina viyoyozi, bali kama mtu anatoka mbali msalani, kama si watu wengi, unatamani usitoke ukae huko huko.
Kabisa.
Namna msikiti ulivyokuwa standard, lakini bado thawabu zake uswali al-asri 100,000 hapa ndio unamfikia aloswali al-asri moja pale Maka al-Mukarrama.
Alhamdulillah.
Swala moja pale kwa swala 100,000.
Takbir.
Baraka gani unaitaka? Na kwa kuwa Mtume sallam amesema swala, wanavioni walivyofahamu wao, iwe swala ya fardhi uwiano wake ndio huo huo, iwe swala ya sunna uwiano wake ndio huo huo, iwe swala ya janaiza uwiano wake ndio huo huo, iwe salatu ala nabii, maadamu inaita swala, uwiano wake utakuwa ndio huo. Sasa wewe unataka nini?
Allahu akbar.
Baraka gani unataka wewe? Unataka upakae nyungu mwilini ndio baraka? Unataka nini? Kwa hiyo hivi ni vivutio, lakini inatosha. Mtume sallallahu alayhi anasema man hajja hadha albayt, mtu akija kuhiji nyumba hii, falam yarfuth, hakufanya vitendo vichafu, wala yafsuq, wala hakufanya mambo ya kuvunja sheria kwa makusudi, rajaa. Na kuna riwaya nyingine kharaja, anatoka kwenye madhambi yake, kayaumi waladathu kama siku alozaliwa na Mama yake. Tunajua wote kwamba mtoto anapozaliwa anazaliwa hana dhambi, bali kurasa yake yeye hata mistari haina, ni plain kabisa. Sasa unatakaje wewe ibada ambayo unarudi ukiwa huna dhambi, labda ulianzishe mwenyewe kama hujui kulinda hija, ibada ambayo inakurudi hapa ukiwa wewe ni mwana tarehe mzuri, unajua alimoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimoishi manabii mbalimbali, unajua historia ya Uislamu wako kwa umakini kabisa na kwa uhakika kabisa, kwa sababu huna tena namna ya kuongopewa. Sababu siku za nyuma sisi tulikuwa tunaongopewa na wajanja, wakwambia ukenda Maka ole wako, ukiangalia juu tu. Utundu wa ujana mwaka 78 mimi nilivyoenda masomoni kule weekend, nikaenda kufanya umra, kitu cha kwanza kabla tawafu niliangalia juu, nikabaini kwamba ule uongo. Maana kuna vitu vingine unabaini kwa practical. Yuko mtu mmoja aliyosali shekhe, naambiwa mimi eti ukisoma Yasini usikii njaa kutwa nzima. Nikaambia, kanaambia shekhe mmoja, kabla Qur'ani ni baraka, lakini usipate tabu. Amka kama siku zenyewe si za Ramadhani, mwambie bibie mambo ya chai mie simo, chakula cha mchana mie simo. Tulia nyumbani, piga Yasini yako vizuri tu. Ukiona macho yanakopeza vibaya, ujue hiyo maana si sahihi. Yasini si kazi yake kuondoa njaa. Yasini tukufu kabisa, ina kazi zake nyingine. Hapa nataka niseme vitu vingi unaweza ukaambiwa na mtu kijanja janja, lakini pia tuliambiwa Maka haijai, ukiingia unapanuka kama mpira wa bigiji vile, unatanuka tu. Lakini sasa wanaokwenda wanaona, yani unaondoa ujinga huu, unaona umechelewa, unaswali nje, msikiti umejaa ndani.
Niko na milango inafungwa.
Sasa ile kutanuka tena wanakuambia waliokwenda huko, maana katika watu ambao wana uwezo wa kukuongopea wakitaka ni watu wa aina mbili: wanaijua sehemu ambayo wewe huijui, au waliokutangulia sana kwa umri. Alikuja kijana mmoja Mgogo, anauza kahawa na kashata. Ile birika imefungwa waya, yani hata ule mkono wa birika umechakaa. Ukimuuliza sema nina ng'ombe 4000 nyumbani, usinichezee. Wewe ng'ombe 4000 akhi, unakuja uza vikashata hapa, umelaaniwa au imekuwaje? Lakini sasa wengine wakubali kweli bwana, yule simuone vile ana ng'ombe 4000 ule kwao. Sio kweli bwana.
Sio kweli.
Ala kule hali ndugu zangu ni kwamba tusifanyie mchezo hii hija. Tusifanyie mchezo hii hija. Hija ni fardhi kwetu, hija ni lazima kwetu, na hiyo istitaa inayotajwa sio umilionea, ni uwezo wa kawaida. Maadamu mambo yako ya kawaida yanakwenda, ziada hii lazima iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu akichezea fursa mbele huko, siku nzuri, siku nzuri kabisa. Kuna maswali mengi yatakuwa hayajibiki, kuna adhabu kali ambazo zimewekwa, tahdidi katika elimu za usuli al-fiqh. Allah akikamia, afadhali ingekutajia nitakuweka motoni miaka 20,000. Unajua mfungwa mwenye namba ile ya kuingia na kutoka ana matumaini ya kutoka, lakini inaonekana tukaingia tarehe kadha ya kutoka haimo. Huyo usimtanie, anaweza kutukana vyovyote, anaweza kufanya lolote, sababu anajua mimi sina ninachogombolea.
Allahu Akbar.
Sasa hapa akasema tu waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun, Mungu hana shida. Yani kana kwamba mimi nimekupa hiyo ofa maalum ikusaidie mwenyewe. Ukiona hutaki potelea mbali, mimi sina shida na wewe. Jamani, lugha hii unafikiriaje? Mzee wetu huyu, mzee wa Busati, ashakwambia Sheikh Abbas, njoo asubuhi nyumbani, njoo chukue. Yani wewe pengine ukakaa kama hutaki kuja, hiari yako. Uweze kufikiria kama umekula hasara.
Kabisa.
Unajua mzee huyu anataka kunipa nini? Pengine katuni ya maziwa, ya juisi, ya maji, ya kitu gani? Sasa huyu ni walillahi almathalul a'la. Allah tunapiga mifano hii yote haifanani kabisa na hadhi na utukufu wa Rabbil Izzati wal Jalali. Allah anakwambia kama hutaki kuja hija, yeye hana shida, shauri yako. Sasa Allah anakwambia shauri yako wewe, utakuwa mgeni na wanani siku ya kiyama? Nabii kweli ni muombezi, unadhani ataombea watu wahuni kama hawa?
Ambao hawataki kwenda hija na uwezo wanao, wallahi haombei, wallahi haombei. Allah hawezi, hawataombea wahuni kama hawa. Wepi hao? Uwezo wanao, hawataki kwenda hija, haombei watu kama hawa. Hatukatai shafaa, ipo, lakini si kwa watu kama hawa. Kwa hivyo yule ambaye anajijua ana uwezo amwogope Mwenyezi Mungu, aheshimu dini yake, ajipange vizuri ili akutane na Mola wake akiwa na majibu ya kuridhisha. Na majibu ya kuridhisha huyapati kwa kufundishwa, utayapata kwa namna nzuri ulivyouenzi na kuheshimu na kuthamini Uislamu wako. Dunia ya leo tunatembea humo, tulifanya jaula, utamtokea bwana, mimi nataka kuhiji, lakini kama mtu unadaiwa, una mikopo, umekopa, unaweza kwenda hija kabla hujalipa. Kwa mfano mimi nimekopa milioni 50, kumbe yeye ni mbiashara mkubwa, ana maduka, ana majumba, ana magari. Eti ile kuwa kenda kopa pale milioni 50 anaitwa mdaiwa, sasa ndo anajifanya hana uwezo. Sio. Kwanza unamdanganya nani?
Kabisa.
Yaani unamdanganya nani? Mimi ukiswali vizuri sina cha kukulipa, ukiboronga dini yako sina cha kukuadhibu. Hii ni yako mwenyewe, si ya shekhe. Na hata angekuwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam humkomoi yeye. Wewe ukijua jambo umeharibu, jihurumie mwenyewe. Mfano hai hapa ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nyumbani kwake alisikia nje kitu ambacho kinaitwa jalaba, yowe, mayowe. Jalaba ni aswatul mutadakhila, mwingiliano wa sauti, yani watu wanaongea bila kupishana.
Zogo.
Zogo zogo. Akaangalia, akaja bana, nini bana? Huyo hapa huyo. Huyo hapa huyo. Hebu sema imekuwaje? Wakaanza kupeleka malalamiko. Amewasikiliza mpaka mwisho. Mtume sallallahu akasema maneno haya. Akasema innama ana basharun mithlukum. Upande wa ubinadamu mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Mimi nina jaha na heshima kubwa tu mbele ya Mungu na mbele ya jamii. Wa antum takhtasimuna ladayya, na nyinyi mnaletana hapa kushtakiana, kulalamikiana mbele yangu. Walaalla ba'dakum, na pengine huenda baadhi yenu an yakuna alhana bihujjati, huenda mwenzenu akawa kuna mmoja mjanja wa kusema, wa kupanga ibara, yani namna anavyojua kujieleza, unatamani we kadhi uchukue shoka umpige yule mwingine. Namna anavyokuwa anasema, huenda mwingine akawa mjanja kama hivyo, mimi nikajiridhisha na hoja zake, nikamhukumia, nikampa haki. Kumbe ni ujanja wake tu, na ujanja wa mtu huyu huyu mwingine mwenye haki na mwenzake, basi kama akasema yake haya, hawezi maskini bwege bwege hivi, hawezi kujieleza. Sasa Mtume sallam anasema faman qadaitu lahu bihaqqi akhihi, atakayejua nimemhukumia kumpa haki ya mwenziwe kwa ule ubarubaru wake, fa innama huwa qit'atun minan nar, ajue hicho ni kipande cha moto wa jahannam nimemmegea kwa ujanja wake.
Naam.
Falyakhudhaha au liyadaaha, aamue mwenyewe akichukue au akiache, au kama qala alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ndugu yangu, sisi tunasema tu, lakini ni wewe ukisema kwa kweli sina uwezo, mimi nimekopa na kweli umekopa pale benki milioni 50, lakini kabla ya hapo una malori, una maduka, una majumba, una uwezo mkubwa tu. Hiyo umekopa ili umetaka tu kufanya mradi mwingine, sio kwamba huna uwezo. Sasa deni kama hilo wewe halikufanyi kuwa mdaiwa usende hija, bali hata hayo madeni ya watu mmoja mmoja inategemea. Deni la mtu aliyekuambia utanilipa mwezi kadhaa, utanilipa mwezi wa Muharram, manake baada ya hija, hakuzuii kwenda hija. Bwana wewe unaondoka vipi? Kwani deni letu tumeandikiana mpaka lini? Mwezi wa Muharram, kuna uhai kuna moto, nikifa wapo watakaosimamia. Hawezi kukuzuia mtu kama yule. Anayeweza kukuzuia muda wa kulipa ushafika kwa mujibu wa maandikiano yenu, na wewe unataka kusafiri, ana haki ya kukuzuia ili ajue mustakbal wa deni lake. Lakini sasa sisi tunajifunza uongo ndani ya dini yetu, tunajifunza ulaghai ndani ya dini yetu. Sisi kwa kweli kila kitu kiko chini juu, juu chini. Yaani vile vitu ambavyo wenzetu vikiwafanya wavutike katika dini, sisi kwetu Imekuwa ndio vitu havina maana. Zamani wenzetu waliotangulia, anaweza mtu akashadidia jambo kulifanya, ukimuuliza wewe mbona vipi? Anakwambia imethibiti bwana, ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya hili. Ile kuwa sunna ndio kivutio kinachofanya mtu afanye. Lakini sisi kwa uhabithi wetu, aadhana Allahu min dhalik, vipi bwana wewe? Hiyo sunna tu, haina hiyo sunna tu, hiyo sunna tu. Yaani ile kuwa sunna sisi ndio kivutio cha kuacha.
Allahu akbar.
Wenzetu watu wa kheri, ile kuwa sunna, akijua sunna ndio humwambii neno, anafanya. Ibn Umar katika msafara wa hija radhiallahu anhu, ilikuwa saa nyingine anaongoza watu anakwenda nao hija, wakati mwingine anafika mahala anachapuka hivi, anakwenda mahala anachuchumaa kama sekunde, anainuka, twendeni. Mpaka wakati ya mashaka, huyu amiri wetu imekuwaje tena? Amechapuka pale kidogo, amefanya kama atakujisaidia, sekunde tu ameinuka, twendeni. Bwana wewe vipi? Anasema kuna safari moja nilihiji na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichapuka pale akajisaidia, na mimi nimetaka niige ile kuchapuka pale, na mie tu niwe nimechapuka pale, nipate ile kwa na mimi nilichapuka pale nikachuchumaa, hata sikujisikia haja.
Allahumma salli.
Sasa wenzetu ving'ang'anizi wa sunna kiasi hicho, lakini sisi hata yale wajibu tunatafuta visingizio, tunatafuta hoja, tunatafuta kitu ya nani jamani? Limaslahati man? Maslaha ya nani wewe unataka kujifanya huwezi wakati unaweza? Ndugu yangu katika imani, hija inaambatana na ibada nyingine sambamba, umra. Hatukutaka kuitaja, tunajua tu ukihiji na umra utafanya, lakini moja ya vitu ambavyo vimethibiti amevitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema tabi'ul haji wal umra, fatilizeni mara kwa mara hija umra, hija umra. Faida yake nini? Fa innahuma, hakika viwili hivyo, yanfiyani alfaqra, vinaondoa ufukara. Kama yanfi alkiru, kama yale ya wale fundi chuma wa kizamani, yale matumbo ya mbuzi, si yale wanapulizia moto wake vizuri, pap, pap. Sisi tunaita mavue, sijui wengine wanahitaji. Kama unavyoona yale mavue yanaondosha khabatha alhadidi wadhahabu walfidda. Ukiweka chuma pale kitatoka, kitabaki safi. Sasa hija na umra amethibitisha kwamba inaondoa ufukara, inaondoa uduni wa maisha, inapatikana baraka, kwa sababu kuondokana na uduni hakutokani na wingi wa amount ya fedha alionayo mtu, kunatokana na baraka ya fedha alionayo mtu.
Naam.
Unaweza ukawa nazo nyingi. Sisi tuna mzee wetu mmoja, kwa naye mzee mmoja kijijini kule, simtaji jina, Allahumma ighfir lahu warhamhu, alikuwa anamiliki vijumba vitano hapa Dar es Salaam, tena kwenye plot za serikali. Lakini kila Alhamisi ukipita pale madarajani kwenu pale utamkuta na ujiti wake anatafuta kitoweo. Si kwamba ana hobi ya uwindaji wa samaki kwa maana uvuvi, kubana matumizi.
Ah.
Wallahi alazim, Mwenyezi Mungu asiwe kuchezewa. Allah amsamehe, Allah amsamehe. Mwishoni Mungu alimuondolea ufahamu. Wanajua watu kwamba tu ana njaa, wampelekee, na watu wakimpelekea mpaka wamshikishe hivi,
Ah.
hata kama siku mbili hajala, kishapikwa kimewekwa pale, mpaka wamshikishe. Kama vile Mungu ambaye, si ulikuwa hutaki kula wewe, si ulikuwa hutaki kutumia hela wewe, sasa hicho hapo hicho. Tusifanye mambo kama haya. Allah yeye ndio aliyoziumba hizo pesa, ndio aliyotupa nguvu, aliyotupa maarifa ya kupanga mipango, aliyowafikisha biashara zetu zikawa zimeleta tija. Hiki anachokitaka yeye kifanyike. Na hija ya ulazima king'ang'anizi, ukifanya japo mara moja katika umri wako, wewe na Mwenyezi Mungu anatiki kwamba hakudai.
Mashaallah.
Alipotaja Mtume sasa juu ya hija, sahaba yule alimwambia Mtume Mwenyezi Mungu, alimuuliza, afi kulli amin ya Rasulullah, hivi kila mwaka? Afi kulli amin ya Rasulullah, hivi kila mwaka? Kila anakosema Mtume anamgeukia upande wa pili. Mwishoni akamwambia hapana, bali alisema lau qultu na'am, ningesema ndiyo kila mwaka, kwa nafasi niliyopewa na Allah ingewajibika na msingeweza. Ni mara moja katika umri wake wote. Hata ukiwa tilionea, ukienda mara moja ukaihiji kisawasawa, ikasihi mbele ya fiqhi, ikathibiti mbele ya akida ulionayo, Wewe hudaiwi na Mwenyezi Mungu. Lakini tunaamini ile Kaaba ilivyo, ukienda, na ndivyo ilivyokuwa Ibrahimu, imekubaliwa dua yake, faj'al afidatan minan nasi tahfu ilayhi. Ukienda tuhukubali kwa mara moja, labda uende kiovyo ovyo, nifanyeje, tunaondoa muhali, lakini wallahi kama utaenda lillahi ta'ala. Sheikh ananiambia wakati wa maswali. Kwa maana hiyo tunasitisha huu uwasilishaji. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aninufaishe mimi na nyinyi, na atujalie tuwe katika wale ambao wanapenda dini yao kuliko wanavyojipenda wenyewe. Tuwe katika wale ambao Waislamu wa matendo na sio Waislamu wa majina. Tuwe wale ambao tuna upendo wa kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si wale tunaompiga vita huku tukidai kuwa tunampenda. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Naam, wa alaikum salam Sheikh, tunashukuru. Nilitulia kimya kuhakikisha kwamba unafanya presentation yako ya hija katika ibada ya nguzo hii kubwa. Kuna baadhi ya maswali tu Shekhe, tuwasaidie watu. Kwanza kabisa kushotoni kwako, baada ya Sheikh Abdallah na baada ya Sheikh Mashelenga, kuna Mheshimiwa Judge ambaye ni mwanafunzi mkubwa wa BusatiLaMtoro, Mheshimiwa Jaji Maige Isa wa Mahakama Kuu ya Rufaa.
Inshallah.
Tuna mtu mkubwa hapo, ni watu ambao wanaliheshimisha darasa hili la Busati, lakini kama malezi unavyoyajua ya protocol yao walivyofundishwa, ni watu ambao wakifika mahala hawapendi kutambulika. Mara nyingi anajificha katika nguzo zile, mara nyingi anakuwepo kwenye darasa, lakini kwa kuwa tunamheshimu na kwa nafasi yake, na kila mtu aheshimiwe kwa nafasi yake, anapokalia kiti chake na kuwa ni mtu mwingine.
Imethibiti kabisa, nazilu nasa manazilahum.
Na kwa hiyo tumemwambia kidogo tuwe naye mbele leo, tumpe heshima yake. Ni mtu mtaratibu mno, asiyependa kujulikanwa. Nashukuru sana Sheikh. Sheikh, kuna swali kidogo. Je, wapi unawatatiza? Nimeweka pesa benki, katika pesa zile kuna mali ya riba na nina hakika ile ni pesa ya riba. Nataka kuwapeleka watu hija kwa pesa ile. Je, mimi nitapata fadhila au watapata fadhila wale tu peke yao? Ni katika mambo ambayo tuwasaidie jamii, yanawapa watu tabu. Tayari wameshasikia mawaidha kupitia BusatiLaMtoro, uharamu wa riba. Sasa wanauliza, pesa ninazo kweli na ninajua hakika kabisa hizi ni za riba. Sasa nataka kuwapeleka baadhi ya ndugu zangu kwa pesa ile Maka, ya swihi.
Iliyopo ni kwamba wala riba, kuna wanaokula riba kwa watu mmoja mmoja. Shekhe, nimekopesha hapo, nikwambia hizi milioni 50 utalipa 55. Najua kabisa hizi cha juu riba hii nimepata kwa Sheikh Abbasi. Na kuna ambao wanakula riba wakiwa hawana namna ya kuwarudishia hao waliowanyang'anya. Narudia, aweza mtu akala riba kwa muamala wake kati yake na mtu. Nimekopesha wewe bwana, sasa hivi nimemkopesha, atanipa kiasi kadha. Sasa nikakuta na pesa za aina ile nyingi, shafikia pengine milioni 20, 30, 40. Suluhu yake sikupeleka hija. Wewe utubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwarudishie wale wenyewe au mwenyewe. Hiyo ndio suluhu. Lakini kama itakuwa riba hiyo imefika mkononi mwako kwa mfumo ambao huwezi kuirejesha, kwa mfano dunia ya leo ulikuwa pengine umeweka katika benki ukawa unaingiziwa, wenyewe wanaita si faida, lakini ukweli ulivyo ni riba. Inaingizwa, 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 inaingizwa mpaka imefikia kiwango ukabaini kwamba hii ni riba. Sasa unamrudishia nani? Meneja wa benki. Wewe ukienda una kanzu yako, jamani, nimefikiria katika Uislamu wangu nimeona hizi hapa milioni 30 hizi za riba si halali kwangu. Umewaachia wao bwana. Pesa kama hizi utaratibu zichukue, zitumie katika masalihi almuslimina ama maslahi ya jumla ya Waislamu. Msikiti ule unyongea hauna maji katengeneze, yani ndio jalala pekee. Na kwa taarifa yetu, hata hizi benki ambazo zina Islamic window wana jalala la kutupia riba zinapoingia kwenye akaunti zile ambazo si riba, pengine Yule mfungua akaunti alikosea, maana zina kodi namba maalum, haziendi kule. Pengine alikosea ukakuta amekufungulia akaunti bado inasoma riba, kwa sababu ile ikishasetiwa inasoma automatically, inaingiza. Ikibainika iko hela kama hiyo, kuna jalala la kutupia. Benki zote zenye Islamic Windows au hizi zenyewe kama Amana na mfano wake zinakuwa na jalala hilo, hawakupi wewe. Ikibainika uliingiziwa, zinaingizwa kule na zinatumiwa kwa masalahi ya ama. Watu wanaomba kusomesha watoto wao, kutibu wagonjwa na nini na nini. Kwa hivyo tunasema kama anawajua hao ambao aliwala riba awarejeshee wenyewe, hawajui basi azitumie katika maslaha ya ama. Kama hakuna maslaha ya ama, pengine eneo ambalo yupo hakuna shida ya maji msikitini wala umeme wala hivi wala hivi, basi na mpeleke japo kiongozi wa msikiti pale ambaye anajua kwenda kwake kutasaidia katika Uislamu, lakini hatutarajii thawabu kwake, ila atapata thawabu za kule kutubu kula riba.
No, hapati chochote. Allahu akbar.
Atapata thawabu za kutubu kula riba.
Allahu akbar. Naam, swali kabla ya swali, liko swali limeulizwa kwenye YouTube. Sheikh, ikiwa mtu ana uwezo lakini hakuwahi kuhiji, sasa imempatikana maradhi, yuko kitandani sasa taabani kabisa, hajiwezi, na kwa ruksa ya daktari hana ruksa ya kusafiri mtu huyo kwenda nje popote, wala safari za mikiki kwa maradhi aliyokuwa nayo, anaweza kuchukua pesa kumpa mtu amhijie?
Naam, sheria inaruhusu.
Sheria imeruhusu.
Pamoja na hayo itabidi madam akili zake timamu, ni mgonjwa mwenye akili timamu, hatua ya kwanza atubu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitendo cha kuwa alikosa kwenda hija, ile kuwa alijichelewesha tu peke yake ilikuwa ni kosa. Ile kujichelewesha ni kosa linalojitegemea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, taajalu ila alhajj, harakisheni kwenda hija, fa inna ahadakum la yadri, hakika mmoja wenu hajui madha yahduthu lahu, na katika lafdhi nyingine madha ya'rudhu lahu, kitamtokea kitu gani. Sasa atubu kwa Mwenyezi Mungu na atafute mtu amwahijie, na itasihi na hija itakuwa yake. Huyu aliyefanya huu utumishi anaambulia nini? Ataambulia kuiona Al-Kaaba, ataambulia kusafiri kwa ndege, ataambulia thawabu za kumsaidia mtu katika jambo lake, sababu Uislamu atakawa taawanu ala albirri wattaqwa. Ataambulia kufanya ibada nyingi, sababu ukimhijia mtu kwa utumishi wake, si kila unalolifanya kule ndio linakuwa lake. Tujalie ukiwa Maka umeamua kila siku unasoma Qur'ani juzu 3 4, ni zako wewe, sababu kusoma Qur'ani si nguzo ya hija. Yule unayemwakilisha unamwakilisha kwenye ile ibada ya hija, nguzo zake, sunani zake, shuruti zake. Lakini yale mengine ya ziada utakayafanya, umeamua kukesha msikitini, ni fursa umepata, ni fursa.
Je, Sheikh, ikiwa mgonjwa huyo ni mahututi sasa, innamal a'malu binniyat, hajatia nia pengine ya kwenda kuhiji, lakini kakaa watoto wanasema jamani, mzee anaumwa huyu, wala kauli hana hivi sasa, tumtolee pesa, kuna mtu akamhijie. Je, hija ambayo yeye mwenyewe hakutia nia ya
Katika hatua hiyo, pesa zile zao zake wanaweza kumfanyia, kwa sababu hata kama atakufa bado, kwa kuwa dhamira ilikuwepo, wanaweza kutimiza dhamira hiyo wakamhijia.
zake? Insha Allah. Swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shekhe, kwa jina anaitwa Suleiman Abedi. Mimi tatizo langu liko katika haya masala ya hija. Inaonekana kwamba yana uzito mkubwa, kwamba mtu asipoenda hija na ana uwezo anakuwa na deni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa mtu ambaye hana uwezo, lakini leo hii kuna watu wanaenda hija, anakuambia nina hija ya 5, ya 6 au mpaka labda ya 10. Kulikuwa na umuhimu gani wa mtu wa kurudia, na wakati kuna watu ambao hawana uwezo wa kwenda, na hili jambo linaonekana kwamba lina uzito mkubwa wa kwenda kule katika hija?
Ukweli ulivyo swali zuri, lakini niseme ilikuwa raha sana Tungemjua mwenye tabia hiyo, pengine kuna raha anayoiona kuwa yeye anakwenda tu anakwenda tu, wenzio hawajenda, hajisikii kusaidia mtu. Ukweli ulivyo, mtu aina hiyo tunamsihi kwamba apanue wigo, badala ya kujipendelea yeye, ajitahidi kupanua wigo. Hiyo sadaka yake awalipie watu wengine waende, badala ya kuwa anazilebo hija hii ya 20 bwana, hii ya 50 bwana, hii ya 30 bwana. Hiyo itakuwa haina maana sana. Yenye maana sana atumie fursa ya kuwafaa wengine, hiyo itakuwa na tija kubwa. Huyo mtu kama tunamjua, tumlinganie, tumfahamishe. Pengine hajajua ubora wa kusaidia watu, pengine hajajua ubora wa kusaidia watu, tujitahidi kumwelimisha. Lakini hata kama hajakubali, bado atalipwa kwa hizo hija namba 50, namba 55, atalipwa na huo ufahari wake atalipwa. Lakini tunasema ni vizuri mtu huyo kama tunamjua tumshauri, bwana, umefikia muda sasa, badala ya kila mwaka unakwenda hii hija ya 60, ushawapita kina Abubakari kina Umari wote, ushawazidi wote, hebu hizi pesa zitumie kwa namna nyingine. Kuwa muwinda mzuri. Muwinda mzuri anatega mtego wake pale na pale na pale na pale, anakuwa na uhakika wa kupata. Hebu na wewe saidia wengine, wawezeshe waende, saidia wengine, walipie watu ada za shule, watoto wa Kiislamu ambayo elimu ikipatikana itawasaidia. Nasema la msingi kwamba mtu wa aina hiyo tumkumbushe, pengine hajui fadhila za kusaidia watu.
Naam, swali lingine Sheikh, tunaambiwa kama walivyozungumza katika utangulizi kuwa mtu mmoja katika kheri za hija kufutiwa madhambi yake yote au baadhi ya madhambi yanabaki.
Madhambi yote ambayo amemkosea Mwenyezi Mungu,
Takbir ya Allah.
kwa sababu binadamu katika kuchuma dhambi kuna madhambi ya kumkosea kiumbe mwenzio, hata kama paka. Ukimkosea kiumbe umemkosea tu. Sasa paka unamwombaje radhi? Darasa jingine. Lakini hakuna mwanamke aliyostahili kwenda motoni kwa kumtesa paka.
Naam.
Basi maana yake kwamba naye paka ana haki zake eti. Ingekuwa hana haki, yule mama asingestahiki kwenda motoni kwa kumwadhibu paka. Kwa kweli, ikiwa kosa umemkosea mwanadamu mwenzako, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uadilifu wake haingilii kati, atakusamehi yale ambayo kati yako wewe na yeye Allah, lakini kati ya wewe na mja mwenzio, umtafute huyo mja, usarende kwake, ujishushe ili upate radhi yake kwenye kosa ambalo umemkosea. Na wewe mja usisamehi kosa ambalo liko nje ya uwezo wako. Maana tuna tabia sisi kuingilia mipango ya Mwenyezi Mungu. Mtu anaweza akaacha mke akasema hata leo akaolewe, hata leo akaolewe. Masuala ya ida sio yako wewe bwana. Hiyo mipango ya Mwenyezi Mungu unaruhusu wewe hata leo akaolewe, wewe ndio nani? Si ustaarabu. Sasa mambo yanayokuhusu wewe, amekukanyaga, amekuharibia kitu chako, amekuudhi binafsi, amekuvunjia heshima yako, samehe. Lakini kama amekosewa Mwenyezi Mungu, mwambie bwana, hilo huku nikosea mie. Umemkosea Mwenyezi Mungu, kaa mihrabuni, tafuta mahala tulivu, tubu kwa Mwenyezi Mungu, muombe radhi, jililie, hasa akakusamehe Mwenyezi Mungu.
Kuna swali kidogo katika YouTube, Sheikh anasema tuko wake wawili, lakini mimi mume wangu kila hija namchukua mke mkubwa, mimi ananiacha. Je, sheria inasemaje? Baba yangu mzazi anapotaka kunipeleka mume wangu anakataa nisende. Sasa
Hilo ni kosa la dhahiri, kwa sababu kanuni hata sio hija, hata safari za kawaida hizi, kama umejaliwa kuwa na mke zaidi ya mmoja, huruhusiwi kumchagua yule anaong'aa tu, twende wewe.
analo huyu mume.
Unajua huko ninakokwenda nikienda na huyo, maana yake wengine ashazeeka, ana mistari kama yule chui wa Breweries, chui wa Serengeti. Sasa anaona lo, taenda naye huyu kila siku itakuwaje? Sasa kwa kweli hata ukitaka kusafari, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akitaka kusafiri na mmoja wa wakeze, aqraa bainahunna, hupigisha kura. Jamani, wake zangu mimi nataka kuondoka, na uko nakokwenda nimepewa nafasi moja tu kwamba mnaweza kuja hata na mama na nyie mko watatu au mko wanne, mnakubaliana aina ya kura na inayetoka kura yake unasafiri naye.
Lakini sio utaratibu wako tu, jamani mimi nitasafiri vipi? Kama kawaida, si ushajua tena weka mambo. Mambo hayo katika mamlaka za kidunia wanakuchagulia huyu bwana ndio anakuwa first lady, ndio huyo huyo. Lakini kwa sisi una mke zaidi ya mmoja, ukitaka kusafiri na wote haina shida, jibu limepatikana. Lakini kama utakusafiri na mmoja wa hao, lazima upige kura. Yule atakayejaliwa kama huyo mwenye mashavu ya kukunjika ndio huyo huyo tena, ikiwa yule aliong'aa ndio huyo huyo, itategemea bahati yako.
Ala.
Sasa kwa mantiki hiyo, huyu bwana hakupaswa kila mwaka kumpeleka hija mke mmoja.
Oh, kwa hiyo
Hiyo ni safari, ilikuwa apige kura ili aweze kwenda na hawa wengine. Na kama ana ofa hija kwa wakeze, ampe huyu na ampe na mwingine.
mashaallah. Swali
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kabla swali, samahani, Sheikh Abdallah amenikumbusha. Je, wajibu wake huyu mama wa kuhiji kwa kuwa anazuiwa tu, anazuiwa tu, anazuiwa tu, kwa mujibu wa maulama wanaotegemewa na fatwa sahihi, ile kiwamu ya mume haifikii kiwango kukuzuia mpaka ibada, isifikie hatua hiyo. Kama hija yenyewe ni hija ya fardhi ya huyu mama, sio hija ya sunna, ikifikia kuwa anamzuia ili kumkomoa, ana haki ya kwenda hata kama hajakubali,
du. Shekhe hapo
kwa sababu hiyo ni dhambi. Sasa ni kumkomoa. Ni sana kwambia, inaweza kuja siku akaja ashafungua zipu yake akwambia hamna kusali hapo. Sasa haiwezekani.
mimi nimeelewa tayari.
Madam Sheikh Abdallah
Kuna watu wanashangaa hawajaelewa, mimi nishaelewa. Na haina haja kuwaelekeza tena. Shekhe, nalo jambo. Hiyo pointi nzito kidogo uliyogusa hapo. Ikiwa ndio anamfanyia ukatili wa namna hiyo, kumnyima asiende kutekeleza nguzo yake na uwezo anao mpaka babake anataka kumpeleka. Sasa anaweza kwenda. Anakwendaje bila ruksa ya mumewe safari ya mbali, bila radhi ya mumewe?
wallahi tunatumia vibaya sisi fursa hizi, radhi nini, tunatumia vibaya.
Sisi wanaume
Kwanza tushukuru Mungu kuwa ametupa haya mamlaka. Sasa sio tena mamlaka haya hayana mipaka, mpaka mtu unamzuia kufanya ibada, msimamie aende. Ikifikia hivi maana yake si mume mwema,
si katika waume wema, mwenye kumkataza asifanye khair
si katika mume wema, asifanye kheri. Utakuwa yani umemkataza asende kuhudhuria darasa msikitini, mtafutie mwalimu, anakuwepo pale mwalimu, na wewe mwenyewe unakuwepo. Kama mwanamke mwenziwe haina shida, kama mwanamume wewe mwenyewe unakuwepo, anamsomesha. Lakini wewe humsomeshi, humruhusu kwenda darasani, unataka awe mjinga hivyo hivyo tu, unafanya unalotaka. Uislamu hauko hivyo. Uislamu hauko hivyo. Sasa Imamu Nawawi yeye anaruhusu mwanamke katika mazingira kama hayo ya ukatili, maana huo ni ukatili sasa, na huo ni ubabe, sio ubaba wa nyumba, ubabe.
katika ndoa.
Ubabe kama huo anaweza kwenda na rufqa, kama kwenye msafara kuna kina mama waadilifu waaminifu, anaweza kusafiri nao.
Sheria inaruhusu hivyo.
Naam.
Na watu wataficha pasipoti zao. Haya, inshallah Mwenyezi Mungu atatupa kheri inshallah. Umeeleweka sana shekhe, kwa hizo nukta kidogo nazigusa zisije watu wakapata mafuhumu.
Mume ana hatari, hampeleki hija, baba yake hela hizi hapa marufuku, twende wote marufuku, anampeleka mwingine tu. Huo khabithi huo.
Swali
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa majina naitwa Idi Muhammad Kidunda. Sheikh, maswali yangu yako mawili.
naomba moja kwa sababu ya muda, lakini nakupenda inshallah, unisamehe.
Muda inshallah, mashallah. Basi hilo la moja ipatikane mada maalum kwa ajili ya hii riba.
Nini?
Riba.
Hiyo riba tuache, twende na hija, twende na hija.
Hija ni nguzo katika nguzo, si ndio? Na ambaye anafaa kuitekeleza ni yule mwenye uwezo. Sasa koo ya kwangu, for the distance, mimi ni maskini, sio? Nimepata uzao pia ni maskini.
Uzao ule umeenda vizazi karibia vitano. Kizazi cha sita ndicho ambacho Allah akaja kukifungulia neema, kikawa na uwezo wa kufanya hiyo nguzo. Sasa je, hivi vizazi vilivyopita hukumu yake ikoje? Kama mimi ambaye ndo kizazi changu kilichopo kenye uwezo na kuna vizazi sita vimepita ambavyo havikuwa na uwezo wa kutekeleza hiyo nguzo, ninaweza kufanya vipi ili niweze kukaba off zile zote nafasi za vile vizazi sita? Sijui nimeeleweka mahali?
Mimi nimekuelewa sana.
Mashallah. Basi
Kwanza nataka ufahamu ndugu yangu, kama kweli hiki kizazi cha kwanza hakikuwa na uwezo, kama kweli uzao wa pili haukuwa na uwezo, watatu, wanne, watano mpaka wa sita, hawa ambao kweli kabisa hawakuwa na uwezo, sio wasanii, hawana lawama kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu, wala hatuna shida nao. Hawa watakaokuwa na uwezo wahiji hija zao, wakitaka kufanya sadaka au sunna kwa waliotangulia wanaweza kuwafanyia. Kwa tunasema kwa hawa ambao wameondoka ulimwenguni hawakujaliwa kabisa uwezo, hawana lawama mbele ya Mwenyezi Mungu, wala hawatapungukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wala hawataorodheshwa kwamba nyinyi mligoma kwenda hija, kwa sababu ukweli ni kwamba hawakuwa na uwezo. Ama hao waliopata uwezo, mambo yataanza hapo, waende wao wenyewe, wakiwa na fursa ya ziada watawafanyia wengine kama watajisikia kuwafanyia sadaka ya aina hiyo.
Limekuja swali shekhe,
Inaonekana aliofahamu yeye kwamba hija ni wajibu wa kifamilia, sio mtu na maana.
Sheikh Abdallah anasema huenda ndugu yetu alidhania hija ni wajibu wa familia. Hapana, manistata, yeyote anayeweza. Kwa hiyo tunasema kwa ambaye hana kweli uwezo, sio anajifanya hana uwezo, hana kweli, huyu hata akiondoka ulimwenguni halaumiwi mbele ya Mwenyezi Mungu, wala haambiwi wewe mbona hujahiji, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua alikuwezesha vipi katika ulimwengu huu au hakukuwezesha kwa kiwango gani.
kuna swali shekhe, nafikiri nakaribia kuwa ni swali la mwisho, kwamba kuna watu wako wawili kuna mtu kawaambia nitakupelekeni ija, mkirudi mnirudishie hela zangu, kama kwa kukopa vile. Na wao wamesema mambo yetu sasa hivi haijakaa vizuri, sawa, sisi tulipie, tutakaporudi tutakulipa pesa zako. Je, ija ya namna hii, yenye style ya namna hii, kisheria inakuwa vipi shekhe?
Ukopaji au kutokuwa na uwezo kuko namna mbili. Kwa mtu wa kawaida anaweza kuwa mtu hana uwezo hivi sasa, lakini anajua kabisa pale kwa mfano mimi niwe mimi najua kabisa mwakani 2025 Januari nitapokea milioni 80
No.
zangu, ila utaratibu wa kuzipata mpaka ifike tarehe hiyo ndio watakokotoa watanipa.
Ndio.
Sasa ikatokea kabla muda huo miezi miwili mitatu huku nyuma, mtu ambia, bwana we, kwani hija shilingi ngapi? Milioni 17 au 18, mimi nitakulipia wewe alafu utaniletea. Kwa sababu hii tuna uhakika. Ukitaka kujua kwamba una uhakika fedha hizi ambazo ziko pale umewekewa, unapaswa kuzilipia zaka. Milku ni tamu, ni zako. Na ukitaka kujua kama milku tamu, kufa leo watarithi ndugu zako, watazikokotoa, watapewa warithi. Kwa sababu hizi sio utazifanyia kazi, tayari zishakuwa ziko pale, ila tu ule utaratibu wa kukupa haujafikiwa. Pengine kuna miezi mitatu mbele ndio utafikiwa utaratibu. Akitokea mtu anakwambia mimi, bwana we mpaka mwaka ujao hatujui umri utakuwaje, na hija hiyo hapo mbele yako, kwani kiasi gani? Milioni 20 hizo hapo hizo. Unaenda hija unarudi, pengine bado miezi miwili, unakokotoa hela zako unamrudishia. Ukopaji kama huu hauna shida, kwa sababu tayari unazo pesa, ila tu hujakabidhiwa, ni zako, zishathibiti kuwa ni zako, sio umeahidiwa utapewa, ni zako kweli. Lakini kuwa huna mwanzo wa fedha, unafikiria tu nikirudi nitajitahidi, nitapambana usiku na mchana, kama daladala nitafanya tiripu masaa 24, siji kama kubeba zege nitakuwa naweka double shift, nitajituma kisawasawa. Ukopaji wa aina hii hapana. Yaani unakubali kulipiwa ili ukirudi sasa uanze kujiadhibu kufanya kazi ambayo huna, unaenda nusu mwehu kuhangaika, mara uko Karume, mara uko Kisutu, mara uko Kariakoo, mara uko sijui nini Tuwatugawe, Masoko hayo ya hatari hatari ya kizamani hayo. Baadhi ya wadogo zangu hawayajui maeneo hatarishi hayo. Yaani unakwenda kila sehemu ili mradi uweze kukava lile deni. Manake wakati unakopa huna hizo hela. Deni kama hilo hapana. Hilo haliruhusiwi, wewe bado hujajiweza.
Swali la mwisho shekhe, tunafungia kipindi, huwa muda umetuacha mkono sana. Ni kwamba kuna watu ana uwezo wa kwenda hija na pesa nayo, lakini anapewa ofa ya kwenda hija. Hija ya namna hii vipi?
Kwa kweli kuomba kama huna sababu za kuomba ni haramu.
Allahu akbar. Shekhe, rudia hapo hiyo.
Kuomba kama huna sababu na vigezo vya dini vya kuomba ni haramu.
Yeah.
Siku ya Kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wale wenye tabia kuombaomba wakati hawana sifa za kuomba, moja ya adhabu watafufuliwa wakiwa nyusoni humo hawana mnofu wa nyama, kama skeleton, kama fuvu vile. Iwe ishara tu ili tujue yule alikuwa anaomba wakati hana sifa, ndiyo yule. Wewe unazo fedha, kwa nini wendi? Hutaki. Lakini wakati huo huo unakubali huyu hajui maskini watu uwezo wao, ametoa ofa. Pengine Sheikh Abbas kapo bana, unawaona wale waumini ambao hawana uwezo wapi? Unakuja wewe unataka na mimi nataka tiketi. Wewe mwizi, wewe khain, huna sifa, huna sifa, huna sifa kabisa ya kupewa, bali unadhulumu wengine kwa kujipachika hapo.
Oh. Swali zuri, swali zuri hilo Sheikh. Ya kupewa.
Kila mtu anajijua, tumia fedha zako nenda hija, bali changia wengine. Kama mtu katoa fungu hilo tiketi 10 kadha kadha, watafute watu wengine ambao kweli hawawezi. Wewe unaweza kwenda kwa pesa zako, tumia pesa zako. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala amekataza hata mumahaka. Kuna kitu kinaitwa mumahaka. Mumahaka, wewe utakwenda hija, unauliza ihram bei gani? Hayo hapo hiyo ya Japani hiyo tunauza 50,000. Hizi hapa za India 45,000. Nipunguzie bei hapa bwana. Ah bwana wewe, mimi nikikuzia 55,000 hizo 60 napata 5,000 ndio faida yangu. Basi tugawane faida yako hiyo. Yaani ile kumlalia bei ili upate nafuu katika bidhaa ambazo unataka kutumia katika ibada ya hija, Imamu Nawawi anasema haifai, si sahihi. Vitu ambavyo utavitumia kwa ibada yako ya hija hakikisha unavipata kwa namna iliyo nzuri. Hata kulalia sana bei kupita kiasi si vizuri.
Ile inaitwa kubagain.
Kubagain. Labda ujue kwamba huyu mimi ananiona nimetoka Mkuranga, sijui mambo ya mjini, ananipiga changa la uso, hiyo jambo jingine. Lakini kama ndio bei inayosomeka pale, huruhusiwi kutaka nafuu kupindukia mpaka ukambakishia faida kidogo. Hii wanaita mumahaka. Mumahaka mpaka unamsugua kisawasawa mpaka anabaki na aqallu min alqalili. Hili limekatazwa, litaruhusiwa la kuchukua tiketi nzima na gharama ya tiketi ya chakula, ya hoteli, wewe wakati una uwezo, huo ni wizi.
Alhamdulillah, asante sana. Naomba tutulie tusome ayati kursi moja, tumpelekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar, na insha Allah tumwombee na mzee wetu Said Salim. Mwenyezi Mungu wote viongozi wetu hawa wote Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na tuiombee mamlaka yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kuipa ulinzi mbinguni, nchi yetu itulie, iendelee kuwa na amani ambayo ndiyo ladha na tamu na sifa ya nchi hii. Mwenyezi Mungu aendelee kutupa utulivu insha Allah.
Amin.
Kwa baraka ya vinywa vitukufu, kwa ndugu watazamaji mliofunga somo na mliokuwa msikitini, kwa dua zenu Mwenyezi Mungu insha Allah azipitishe katika mbingu yake ya saba. Tusome ayati kursi insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi
yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Naam, taarifa mkesha mkuu wa Masjidi Mtoro ambao 7 wa 20 itakuwa ni tarehe 6, ndugu mtazamaji unaotazama, mwezi wa 4, siku ya Jumamosi, Ramadhani, tutumie lugha ya Kiswahili, Ramadhani ya 26 kuamkia 27, ambapo tayari tunatoa taarifa kwa wageni wote wa mikoa yote ya Tanzania ambao huwa tunajumuika nao hapa, mikoa ya nchi nzima ya Tanzania, kwa ajili ya kukesha na vile vile kuiombea dua nchi yetu ya Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani nchi inaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Insha Allah Mwenyezi Mungu tutakaa hapa itikafu kumuomba aijalie salama na amani na mapenzi ya Rabbal Alamin. Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 4 katika msikiti wa Mtoro. Kesho katika BusatiLaMtoro atakuwepo naibu Chief Kadhi wa Tanzania Sheikh Ali Muhidini Mkoyogole. Mada yake nzito kidogo, mada yake ni haki za wazazi wawili, namna gani zinaweza kumzuia mtu kuingia peponi. Haki za wazazi wawili namna gani zinaweza kumzuia mtu kuingia peponi. Sisi au ndugu yangu ulioteleza kabla babako na mamako hajafariki, kesho kaa kwenye meza msikilize shekhe anasema nini. Sheikh Machilenga, naomba omba dua tupate kufunga darasa insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم.
Ya Rabbi, ya Rabbi,
اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء.
ya Allah,
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ya Rabbi.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Tutulie. Asante sana, asante sana, asante sana piga picha wetu ambao tulikuwa nao hapa katika kipindi chetu, Bwana Hassan Nasibu na Bwana Omar Shaban na Nurdin Msindo, bila kuwasahau waandaaji wetu mashuhuri kabisa Alhaji Mwanga Juma Amiri huyo, pamoja na Bwana Faisal Qasim Ashadhili, na bila kuwasahau watangazaji wetu mahiri kabisa machichari Bwana Jaafar Mponda, mzee wetu wa busara, na Bwana Ayubu Mjema Anko Akhlaq, ambao ni watangazaji wetu mahiri.
Barakallahu.
Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na bila kumsahau muongozaji wetu Bwana Salim Muhammad na msimamizi mkuu Chief Director Alhaji Mahbub Al-Haddad Sharifu wa Madua, na bila kumsahau ndugu wetu Awadh Salim Bil Khair ambayo ni msimamizi hapa msikitini kwetu, na Bwana Azizi Salum kaka yetu mlezi wa msikiti huu wa Mtoro. Ni mimi Abbas Ramadhani Abbas nikiwa mubashara live kupitia BusatiLaMtoro na ZBC2. Wema unaoendelea kuambia kwamba tutakutana salati na isha mubashara na kesho. Ndugu yangu uliochemsha kumkosea babako na mamako, kaa kesho kwenye TV, angalia position yako duniani na akhera. Ma'as salam wa ila liqa.